Unamuona yupo hapa, anaitwa Mo Rafiki. Anagusa maisha ya watu, anajenga ukaribu na washabiki wetu wote nchini. So ningependa tutoe shukrani ya mwisho tena kwa wadhamini wetu na makofi jamani kwa ubunifu wa hali ya juu. Asanteni sana Mo Extra na Mo 29. Huyu ni mascot wa Simba na udhamini wake iko chini ya Mo Extra na Mo 29. Wamejitolea. Kule nyuma unakumbuka kulikuwa na kesi ya Arsenal Gunnersaurus kipindi cha COVID. Na paka Arsenal walitoa tamko, walisema you know what, because of COVID na kadhalika tupunguze budget, Gunnersaurus anaondoka. Na mchezaji mmoja akajitokeza online anaitwa Ozil. Ozil aliandika kwenye Twitter umuhimu na uzito wa mascot kila mtu anaitambua, na ni mtu muhimu kwenye hamasa, ni mtu muhimu kila match, hata kwa wachezaji wakimwona kuna furaha fulani inatoka moyoni. So yule mchezaji Ozil kipindi kile akasema, unajua nini, mimi nitajitolea kumlipia huyu mascot kwa sababu anatambua umuhimu wa mascot. Na leo hii mdhamini wetu kajiongeza zaidi, akasema unajua nini, msimu huu najua umuhimu wa mascot, na sisi tunajitolea kama wadhamini wa Simba kuleta mascot rasmi. Yes. Asante, asante wadhamini wetu.
Asante sana.
Asante sana.
Naona mmepata dozi ya kutoka kwa the most powerful woman in football hapa. Amemaliza. Sasa nataka waandishi wa habari, Fatema atamaliza maneno yake ya mwisho na neno moja ambalo kumalizia mkutano, lakini kabla hajamaliza nataka watu watano tu wakadirie waotee mascot ni nani, alafu kisha tutajua sasa mshindi tuna naanzia hapa.
Isa.
Nani? Jaymondi. Okay, Jaymondi. Kwa Jaymondi mbili. Imekuwaje watu majibu yanafanana? Kuna leakage hapo. Okay, Isa. Isa yupo. Isa tu.
Isa ambaye leo ametambulishwa rasmi kwenye makao makuu ya klabu.
Okay, sawa. Kwa hiyo Isa Jaymondi. Okay, sawa. Basi sasa natoa nafasi hii kwa Fatema ku maneno yake ya mwisho, alafu yeye atamruhusu mascot wetu ajioneshe kwenu. Kwa hiyo mshindi sasa kwa Jaymondi, kama kuna zawadi mtagawana. Ngoja. Haya. Kazi ya mkurugenzi wa masoko. Okay.
Niweka, I hold.
Katikati. Okay. Sawa, sasa nani mkurugenzi wa masoko wa Mohamed Enterprises, karibu kwa maneno yako ya mwisho afungie mkutano.
Asante sana Simba Sports Club, asante Barbara. Napenda kuwakaribisha wote Simba Day. Siku hiyo itakuwa na matukio mengi ya kufurahisha. Asante kwa kuja na kuwa sehemu ya historia ya moja kati ya mambo mengi yajayo kutoka kitengo cha masoko METL. Asanteni sana.
Haya. Haya, mascot anajionyesha. Nyuma katikati, sogea hapa.
Katikati.
Haya, leo aliyopata anajulikana kwa sasa hivi.
Mbona mpigi makofi?
Karibu Simba Day, Jay. Pendeza kweli kweli na jezi yako.
Mimi bado kwenye hii zawadi napata wasiwasi.
Yeah!
Kwa nini watu wawili wapatie? Yaani watu wote ndio wapatie jibu moja. Tutaliangalia lakini hilo jambo vizuri.
Nyinyi.
Basi jamani, kama mnavyofahamu, leo CEO kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba tiketi zinauzwa vizuri. Kwa hiyo ana mkutano muhimu sana masuala ya kuhakikisha watu wanachama wa Simba wanapata tiketi wanaingia mpirani vizuri. Kwa hiyo ameniomba ruhusa kwamba nao baada ya mkutano huo aondoke, na pia Fatema alikuwa na appointment zingine, kwa hiyo naomba tuwaruhusu waendelee na shughuli zao zingine.
Asante. Asante sana. Asante. Asante. Tunashukuru sana.
Na huu jamani ndio mwisho wa mkutano wetu wa leo. Tunawashukuru kwa kufika, asanteni sana. Msisahau Jumapili Simba Day, uwanja wa Taifa.
Simba Day.
Karibuni sana wote.
Asante.